TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili TV
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa thanau lillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, ma ba'd. Bado tunaendelea na maudhui kwamba kusoma kwenye pambazuko la asubuhi njema na Iqra. Tuendelea na Iqra bismi rabbik, soma kwa jina la Mola wako. Mola ambaye ni muumbaji, ndiye anaendesha huu ulimwengu, ndiye anayekupa riziki. Ataka wewe usome, kwa sababu kusoma inakusaidia kukuweka katika manhaji ya sawa. Manhaji ya sawa yapigwa vita sana katika dunia, yapigwa vita na maadui, pia yapigwa vita na kwa ndani Waislamu wasiojitambua. Kwa nini? Kwa sababu mambo ya uzushi yote utakuta yana maslahi. Hakuna jambo la uzushi ambalo halina maslaha ya kula kula. Kwa hivyo utaona wale wenye kupigania sio kwamba hupigania ni dini, hupigania kulinda ile maslahi yao ya kula. Lakini sasa ukiwa wewe ni mtu wasoma, mtu hawezi kukudanganya. Ndio tukasema kusoma inamfanya mtu kujua manhaji ya sawa, na pia kumfanya mtu kuwa ni mtu manhaji yake wasat, ummatan wasata. Sisi hatuna ghuluu wala kupita mipaka wala kufanya taksir. Ukisoma saa zote inakukumbusha wewe kwamba hii dunia unaoishi ndani yake sipo pahali pa watu kukaa milele. Ikiwa si pahali pa kukaa milele, utafanyaje? Utafanya maandalizi. Utafanya maandalizi. Inakutoa katika ghafla, inshighal, kushughulishwa na kusahau. Yule bwana aliyokuja kwa Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi akamwambia, ya Rasulullah, niombee mimi niwe katika ahli aljanna. Mtume alimwambiaje? Ulimi wako saa zote uwe unamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wakati unaposoma inakukumbusha kule kusoma, inakukumbusha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa ukiwa ni mtu wakithirisha kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, kwa sababu ile Qur'ani yote ni dhikr. Kisoma Qur'ani yote ni dhikr, bali ni katika afdalu dhikr ni kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma qasas al-anbiya, ukisoma qasas za masahaba na tabi'in, inaleta nini katika nafsi yako? Inaita alhimma alaliya. Daiman kila ukizidi kusoma, hamu yako ya kupenda kusoma inaongezeka, kwa sababu kila ukisoma utaona ulimwengu wa maarifa. Hakuna jambo zuri kuliko kwa mtu kuongeza maarifa yake. Watu wakizungumza mbele yako, wakitaja terminology za kiilmu, mfano ataje usuli alfiqh, mfano wewe ukitajwa mbele yako tumbuko la fiqh, kuna fiqhi, kuna na usuli alfiqh, kuna na tarikhi tashria, kuna na maqasid sharia, kuna ayatu za ahkam. Sasa angalia haya yakitajwa mbele ya mtu ambaye anasoma, huwa anajua wewe unakusudia nini katika yale unayoyazungumza. Lakini yatapatikana vipi haya? Yatapatikana kwa wewe kusoma. Ukisoma ndio hima yako itakuja juu, si kupenda tu, bali utakuwa na himma. Kila ukimaliza kitabu wataka kukitafuta kingine. Na tutakuja kuona katika mbeleni huko baadhi ya udhama, yani baadhi ya wasomi wa sasa hivi na wakale, tuangalie namna walivyokuwa na himma katika kusoma. Wewe wenyewe utastaajabu, huyu mtu alikosa wakati hata wa kula chakula. Namna ile mapenzi yake kwa kupenda kusoma, aweza akanunua chakula akakieka, akahana time ya kukila. Kwa nini? Kwa sababu akimaliza kusoma darasa hii anataka kwenda kuhudhuria darasa nyingine afaidike. Inamaanisha kwamba wewe ukija kuanza kuingia katika bahari hii ya kusoma, ukiendelea, baada ya muda fulani ukisha kuzoea kupenda kusoma, itakuwa kule kupenda kusoma kwako ndilo jambo muhimu kushinda jambo lolote. Nitakupa mfano wa Imamu Nawawi rahimahullahu rahmatan wasi'a, akihudhuria durusi ngapi, kisha zile durusi alizokihudhuria alikuwa akenda akiziandika kwa mkono. Yani ana pahali anaandika raf yale anayozungumza yule shekhe, kisha anakwenda akaziandika tena. Tutakuja kuona namna gani Imamu Nawawi rahimahullah. Mimi napenda mtu amsome tarikhi yake. Huyu ni katika wanazuoni aliotajwa na mmoja katika wanazuoni katika silsila ya kitabu Al-Ulama Al-Uzzab, wanazuoni ambao hawakupata nafasi hata ya kuoa. Imamu Nawawi ni mmoja katika watu hao. Usisahau lakini kusubscribe Al Haajar TV na kumtumia mwenzako ili hii risala iweze kufikia watu wengi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tumshukuru Jalia Ilahi Mola Rabbana kuweza kutuletea TV yetu ya Sunna. Sasa tunajivunia kwa marefu na mapana, sasa tunajivunia kwa marefu na mapana.